Hebu rudia tena hiyo umesema.
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Hapana mola ana apasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu pekee.
Asante sana.
Sasa naonanga mtu akiwa kwa Uislamu kuna lugha yenu mnakuanga nayo na yenye mnaongea. Sasa kama mimi Mkikuyu ama Mkamba ama Mumeru nikiingia kwenu nitajua lugha yenu kivipi ama kusoma Korani?
Tuko na mjengo hivi na hivi ni sawa.
But nilifukuzwa juu ya swali moja ama mbili. Nikauliza sisi ni wasasi na tuko na watoto. Mimi nilifika class 4. Ungependa mtoto wako akupite aende hadi university? Wakasema ndio. Nikauliza swali ni moja. Sisi kama Wakristo ni vizuri tukue tumekuwa kiroho kuliko wachungaji. Hiyo ni moja. Ikaleta sinda. Ya pili nikauliza wananchi sasa tukue na hiyo meeting ya kuulizana wote si ina happen kwa kanisa. Haya, nikauliza juu sisi tunatoa fungu la 10. Pastor, Reverend wanapaswa kutoa fungu la 10.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mashinani na Dawa Mitaani. Na leo katika dawa yetu tumetembelea mji unajulikana kama Nkubu. Huku ni Meru, ukisikia Nkubu unaweza ukasema Nkubu, lakini hasa wenyewe wanasema Nkubu. Nkubu nafikiri hapa tuko katika wanasema Imenti South, lakini ni katika kaunti ya Meru. Kama nimekosea mtanirekebisha hapo kwenye comment section inshallah. Kama ilivyokuwa kawaida yetu ni kusemezana na watu imani mbalimbali hapa na pale katika kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa wale ambao hawajafikiwa na kuzinduana sisi kwa sisi ambao ni Waislamu. Kwa hivyo ungana nasi ili tuweze kuingia katika mji huu ili tuweze kusemezana na watu, na tuko hapa inshallah, tutazunguka huu mji wote inshallah. Lakini yale machache ambayo tutaweza kuyarekodi basi tazama kwa makini, na inshallah tunaamini kwamba utajifunza chochote. Wabillahi tawfik. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, na Mwenyezi Mungu atakulipa. Utakuwa umesaidia kueneza ujumbe. Sio lazima uwe Muislamu ndio ushare video hii. Hebu share na pasta wenu na yeye alete hoja yake. Kwa hivyo karibu sana Muislamu, asiyekuwa Muislamu, wapagani, Washinto, Wayahudi, watu wa aina yote, watu wa dini zote, watu wa imani zote, karibuni sana. Na hapa katika Straight Path Dawah ndio nyumbani kwa dawa. Karibuni sana, karibuni sana. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo. Naam, mpendwa mtazamaji, hapa tuko na ni marafiki wenyeji wa Nkubu. Sijui nimetamka vizuri ya?
Wankobo. Wankobo.
Nkovo. Sawa, niko na wenyeji wa Nkovo hapa, na kama ilivyo kawaida yetu tunaendelea na kusemezana mitaani. Kwanza ni kujuana. Mimi najulikana kama Ramadhan.
Ramadhani.
Umewahi kusikia jina la Ramadhan
Niliwahi sikia jina la Ramadhani.
la mtu au kafikiria ni nini?
Na mtu tu nilisikia tu na mtu hata ile sherehe yenu mnasemanga ya Ramadhani ikifika, niliwahi sikia na watu hivyo hivyo tu.
Okay.
Eki.
Asante sana. Sasa marafiki zangu, sisi ni Waislamu na tunatembea mji baada ya mji hadi kwenye vijiji, na lengo letu ni kusemezana na watu mambo yanayohusiana na imani, kwa sababu tumekuwa tukiona pia kuna wanasiasa wanazunguka kila sehemu na wao wanaongea siasa, na wanapoongea siasa sio kwamba wanakuja kuwasaidia wananchi, Wao sana sana huwa wanasema nataka munichague, si ndio? Mkinichagua nitawafanyia. Lakini yeye hajawafanyia, akamwambia nimewafanyia, anaambia nichagueni nikawafanyie. Sio kwamba yeye anawafanyia, isipokuwa wao huwa wanatafuta manufaa yao wenyewe. Because hata mheshimiwa akija akifanya jambo lolote ambalo mnaona amefanya, hela anazozitumia sio zake, ni za wananchi, si ni kweli? Lakini ule mradi akifanya mradi, kwanza anaandika jina lake kubwa kuliko mradi wenyewe. Sasa wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Duncan Mtumishi.
Duncan Mtumishi. Wewe ni pastor?
Hiyo ni jina yangu tu. That's my name.
Duncan Mtumishi. Mimi zamani nikiitwa Duncan Kuria, lakini hata saizi bado lipo tu Duncan. Kwa hivyo naona we ni somo wangu.
Mimi naitwa Duncan Mtumishi. Na mimi si pastor. Hiyo ni jina ya mama yangu ndiye aliniita hivyo.
Okay. Sawa. Na wewe brother?
Njamuliki Munene.
Jamlik Munene. Niliyekuwa naye pia ana mwanawe anaitwa Munene. Naona leo imeingiana vizuri. Sasa tunaongea tu mambo ya Uislamu na tunaruhusu watu kutuuliza maswali. Sijui unajua nini kuhusu Uislamu wewe?
Mimi kuhusu Uislamu sijajua, labda mtuelezee kwa saa hii tujue nini Kiislamu, juu hiyo kanisa hata tunazionanga huku iko Meru Town, hata hapa Nkobo imekuja juzi. Sasa mtaweza kutuelezea na tuweze kumuuliza maswali ile tunaweza muuliza, itakuwa answerable kwa sisi.
Na wewe unajua nini kuhusu Uislamu?
Sijui chochote.
Okay, karibia usikilize. Njoo tu usikilize tunasema nini. Sasa introduction kidogo kuhusiana na imani yetu ya Uislamu ni kwamba Uislamu manake kwanza jina lenyewe Islam huwa linamaanisha unyenyekevu, kujipeana kwa Mwenyezi Mungu, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, ndio inaitwa Islam, ni Kiarabu. Sasa kwa Kimeru ule unyenyekevu, kujisalimisha kwa mwenye nguvu kukuliko, sijui mnasemaje nyinyi
Sisi kwa Kimeru huku kwetu,
hilo neno kwamba ukiambiwa jisalimishe, kwa mfano mtu ana nguvu zaidi amekwambia jisalimishe ama mimi nakumaliza, ukasarenda ukanyanyua mikono juu namna hii, mnasemaje?
Wewe umeitikia tu.
Hiyo kujisalimisha na kunyenyekea, neno lipi mnatumia la Kimeru?
Tunasema kama wewe umepigana vita na mtu
Kwa Kimeru nataka neno la Kimeru.
tuga igwitikiria. Gwitikiria tu, gwitikiria uwe ugucindwa.
Okay, wetekeria. Wetekeria ndo kujisalimisha ama kukubali.
Ukubali, gwitikiria ni u.
Na ile kujisalimisha, unajua kujisalimisha maana yake ni surrender. Unajua kusarenda?
Ndio amesema tu.
Ama to submit. Yaani kwa mfano mtu akikuzidia nguvu wakati mnapigana, unajisalimisha kwake. Umeelewa eh? Kwa sababu ana nguvu. Sasa Uislamu huwa Muislamu ama ni mtu, ukisikia Muislamu ni mtu, Uislamu ni dini. Maana yake kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Sasa Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Unajua kuna watu wana miungu mingi na kuna watu pia hawaamini Mungu kabisa. Sasa Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu yupo, aliyeumba kila kitu, tena ni mmoja, lakini pia unafundisha kwamba Mwenyezi Mungu hafi, hakuzaa wala kuzaliwa na hana mfano wake. Tofauti na watu wengine tunasikia wanafundisha kwamba Mungu wao ana mtoto, ule mtoto pia ana mama. Sasa alafu wanasema yule mama yake yule mtoto si mke wa huyu. Umeelewa eh? Kwa hivyo tunasikia mafundisho ya kila aina. Uislamu umejengwa katika nguzo tano, pillars. Unajua pillars?
Pillars.
Wakati unajenga nyumba, si unaanza na kuweka kama columns ili nyumba iwe madhubuti kabisa.
Nyumba hii iwe imeshikilia chini vizuri.
Ndio. Sasa Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Ya kwanza inaitwa shahada. Shahada, unajua shahada?
Shahada. Sielewi hapo.
Kushuhudia, ushuhuda.
Nimeelewa hiyo sasa.
Tunaenda vizuri.
Kanisani kuna ushuhuda, si ndio?
Ni kweli kuna ushuhuda.
Sasa wewe umewahi kutoa ushuhuda? Hebu tutolee ushuhuda kidogo.
Kwa dini yetu. Kwa dini yetu tunasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Duncan Mtumishi, nimeokoka, nampenda Yesu, naamini Mwenyezi Mungu kwa kuniweka huru kutoka nizaliwe hadi kwa saa huu, na nimeamini kwamba Mungu wetu mwenye tunaombanga kila siku na kila saa kila wakati yuko, na kila mtu akimwamini ndani yake ataishi uzima wa milele.
Sasa huo ni ushuhuda. Na kila mmoja kanisani anaweza kutoa ushuhuda kupitia maneno yake binafsi, si ni kweli?
Anaweza?
Yaani unaweza ukatumia maneno yale utaweza kutumia. Kwa mfano wewe umeongea maneno kuelezea vile unavyomfahamu Mungu, si ni kweli? Na yako inaweza tofautiana na ya huyu, si ndio Bwana Jamlek? Kwa mfano wewe unajua kutoa ushuhuda?
Hapana.
Hujawahi kumshuhudia Mungu?
Nishai.
Hebu jaribu kushuhudia, unajua nini?
Si unaanzanga tu kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mimi nampenda Yesu, ameniweka huru tangu nizaliwe hadi saa hii.
Ndio.
Naona ametenda makuu na anaendelea kumtumikia kwa sababu ya kuniumba, hivyo tu.
Ndio. Sawa. Asante. Sasa katika Uislamu ni tofauti. Uislamu ukisikia ushuhuda ama shahada huwa ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu peke yake.
Hebu rudia tena.
Hapana aliye na haki ya kuabudiwa ama kusujudiwa ama yani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake. Umeelewa? Eti vipi?
Hivyo umesema. Hebu rudia tena hivyo umesema.
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Hapana Mola ana apasaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu pekee.
Asante sana. Kisha tunasema na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umeelewa hiyo?
Nasundia?
Kwamba Muhammad, umewahi kusikia Muhammad?
Hamadi? Muhammad. Ni wasawa isikia hivyo.
Sasa ukishuhudia kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hasa ule ushuhuda kwa Muislamu umekamilika.
Na Muhammad kwenu ndio nini? Muhammad kwenu ndio nini?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na si kwetu tu, ni kwa watu wote. Sema watu wengi hawajahubiriwa kumhusu, ndio maana hawamjui, ama wanasikia wanafikiri ni mtume wa Wasomali, sijui ni mtume wa Waarabu ama Waswahili. Ni mtume wa watu wote.
Na kwetu, na kikwetu sasa hufai kwa kutoa hiyo ushuhuda kama hujasimama, hufai kutoa ushuhuda ukiwa umeketi. Kwetu unafaa kusimama alafu na mshuhudia ukiwa umesimama kwa heshima.
Huwa mnaambiwa kama kuna wageni kanisani, karibuni hapa mbele mtoe ushuhuda, si ndio?
Na si lazima muende mbele, mnaweza simama, unaletewa mic na unaongea ukiwa hapo.
Ndio. Sasa ushuhuda kwetu ni nguzo ya kwanza, tutakuja kujadili baadaye. Nguzo ya pili inaitwa swala ama sala.
Sala.
Sala. Wengi wasioelewa sala wanasema maombi,
Maombi, ndio hiyo sasa. Pia sisi tunasema maombi kikwetu.
lakini kuna kuswali.
Kuswali ni kutubu
Kuswali sasa ni ibada ambayo inaambatana matendo na maneno, kama kumwomba Mungu, lakini unafanya na vitendo.
na vitendo.
Unajua unaweza ukanyamaza hivi na ukamwomba Mungu hata kimoyomoyo, lakini pia kuna matendo ambayo huwa yanaandamana na yale maneno. Kwa mfano kusimama, kuinama, kumsujudia Mungu, hiyo kwetu tunaita swala.
Kupiga magoti.
Yeah?
Kupiga magoti.
Ndio. Unapiga magoti, unainama. Muislamu hapigi tu magoti akaishia pale. Anapiga magoti, anaweka uso chini, anaswali.
Kikwetu unaweza piga magoti, uinue mkono, mikono yote mbili hivyo.
Ni kweli kanisani wanainua mikono, wanapiga magoti, wanainua mikono, ama wanaweza kusimama pia. Akawa anatembea huko kanisani, anatoka kona hii, anaenda kona ile.
Kona ile ingine. Kitu kama hiyo, unatoka kwa kona hii unaenda kwa ingine, ama kwa hapo madhabahu unatembea tembea kwa hapo madhabahu ukiwa unamuomba Mungu.
Kama ni wewe vile mko pale kanisani, mko na watumishi wengine, mnasaidiana kuomba.
Tunasaidiana kuomba na kila mtu anaomba kulingana na vile Mungu, kulingana na vile anatumikia Mungu yake. Sababu kuna mwenye ametendewa na Mungu hiyo wiki na mwingine amefanyiwa, tuseme kama Mungu amembariki amenunua gari, kama Mungu amembariki ameweka biashara yake, kitu kama hiyo. Mambo ni mingi.
Naomba upokee simu.
Asante. Mzuri. Bora sana.
Brother, njoo usikilize, pia unaweza uliza swali.
Tuwe live saa hii, tuko live saa hii ama tuko
Leo tunauliza maswali yote. Tuwe njoo uulize swali aina yote.
si tunajadili hiyo dini ya Kiislamu na hiyo ya nini tu bado.
Basi njoo mimi nikuulize. Njoo nikuulize mimi.
Hata wewe unaweza kuja uongee.
Jambo.
Ni watu wanatuona tu live hapo kwa TV.
Salamu. Ya, okay, ni watu ati?
Ni watu wanatuona live kwa TV ama TikTok.
Ndio.
Wapi?
Ndio alikuwa ananiuliza tunajadili nini, namwambia tu ni dini ya Kiislamu na dini ya Kristo. Tunaulizana maswali, yani tunajadili.
Asante sana. Hapa brother, tunasemezana na watu kuhusiana na mambo ya imani. Leo tunaulizwa na tunauliza. Kuna watu wangependa kujua kuhusu Uislamu, hawa Waislamu wanaamini kitu gani, maana hawezi kwenda msikitini kuuliza maswali. So sisi tumeamua kuja live barabarani kuulizwa maswali na kufundisha Uislamu. Sasa naona hapa uko kwenye biashara, unauza nini brother?
Nauza samaki.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Moses Kayo. Yeah.
Moses Kayo, ni Mkristo, Muislamu au huna dini?
Mimi ni Mkristo.
Ndio.
Yeah.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Unampenda Bwana?
Nampenda Yesu.
Okay, asante sana. Sasa unajua nini kuhusu Uislamu kwanza?
Kuhusu Uislamu, mimi najua Uislamu, lakini kuna kitu sijawahi elewa. Juu sasa mimi ni Mkristo, na nimewahi ingia hii kanisa ya Seventh Day. Nikasoma soma kitu kama mwaka moja hivi. Lakini nikiangalia Uislamu na watu wa hii Seventh Day ama USD na wa Christian kuna tofauti.
Ndio.
Sasa sijawahi tafakari nijue, juu mimi nimewahi enda kwa Wakristo na sasa niko kwa Wakristo, na mbeleni nilikuwa kwa Seventh Day. Nilikuwa nasaidika sana wakati nilikuwa nasoma maandiko kwa sababu nilikuwa natoka na fasi moja kwa moja ikiingia kwa akili. So hata sikuwa na
Ukiwa uko kwa Sabato.
juu hata sikuwa nasikia kuambia mtu mambo na kumsomea Biblia. Nilikuwa namwambia fungua Biblia juu hiyo ni kitu iko kwa akili. Nikaona kuna tofauti ya Wakristo. So nikashindwa nao watu wa Sabbath na Uislamu. Kuna kuanga aje juu sasa naonanga kama Uislamu na watu wa Seventh Day kuna tofauti ya vile tuna imani kwa imani. Juu sasa nikiwa kwa Seventh Day tulikuwa tunaamini kutoka Jerusalem, Israel. Naelewa? Haya, kwa ile mahubiri yenu bado ni nzuri na iko sawa. Sasa ni vile sikuwa nimeshaelewa, so nitasimamia wapi mimi juu sasa ningependa kuwa kama nyinyi ama watu wa Sabbath. Sasa watu wakachanganyika
Saizi unaabudu wapi?
na naabudu Catholic. Yeah, afadhali kuambia kweli. Yeah.
Wala nasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hawa ndio tuna hapo huko ndio naendanga sasa. Sasa
Sawa, kabla sijakuhoji zaidi, samaki unauzaje?
samaki nauza 50 na 100.
Sasa siwapatia marafiki kama wanapenda kula samaki ni wanunulie.
Haina
Ko promote na wewe au vipi?
utabarikiwa.
Wewe uko sawa?
Niko sawa.
Utakula samaki. Huu ni mwenzenu.
Haina shida.
Unajua labda tungeleta sisi tungesema Waislamu wanagawa samaki hatutaki.
Alafu niko na swali. Sasa naonanga mtu akiwa kwa Uislamu kuna lugha yenu mnakuanga nayo na yenye mnaongea. Sasa kama mimi Mkikuyu ama Mkamba ama Mumeru nikiingia kwenu nitajua lugha yenu kivipi ama kusoma Korani? Juu naona mnasomanga Korani.
Sawa. Nitakujibu hilo. Wacha nimalizie kwanza kenye muuzie huyu.
Atatuzia tu baadaye, tuendelee.
Baadaye. Eh?
Tuendelee, atatuzia tu baadaye. Tuendelee tu ili tusipoteze.
Okay. Sawa, asante. Kwa dakika moja tu nikimalizia, tumesema kwamba Uislamu umejengwa katika nguzo tano.
Nguzo ya kwanza ni ushuhuda. Kwetu tunamshuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja, na tunashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hata Yesu pia tunashuhudia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwetu Yesu sio Mungu na hatuamini kama ni mwana wa Mungu. Tunaamini ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Ya pili ni swala, hiyo ambayo tulikuwa tunasema maombi. Ya tatu ni zaka. Zaka si pia nyinyi mnasema mnatoa zaka.
Saka ni
Zaka ni asilimia katika mali yako.
sadaka.
There is a percentage, ni kama sadaka.
Ni kama sadaka ile fungu.
Fungu. Mnasema fungu la 10 nyinyi, lakini katika Uislamu ni 2.5% ya mali ambayo yanatakiwa kutolewa kwa mwaka. Kwa hivyo kama wao kuna mamilioni kwa benki yamekaa, mwaka mmoja unatakiwa utoe zaka 2.5%. Na ya nne ni kufunga saumu. Nasikia kama vile walivyosema kuna mwezi unaitwa Ramadhani. Mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, Waislamu wote hufunga saumu. Na ya tano inaitwa hija. Hija ni safari ambayo Waislamu hufanya kwa mwenye uwezo kwenda mpaka mji wa Maka. Kuna nyumba ambayo inaitwa Al-Kaaba, unaenda kuitembelea, unaenda kuhiji. Hizo ndizo nguzo tano za Uislamu.
Swali.
Sasa swali lako kuhusiana na lugha ambayo sisi tunatumia, Waislamu hujifunza lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio lugha ambayo Qur'ani ilifunuliwa. Mwenyezi Mungu ameleta vitabu vinne. Alileta Taurati kwa Musa ambayo tunaambiwa iliandikwa kwa Kiebrania. Kulikuwa na Zaburi, kulikuwa na Injili na mwisho Qur'ani, na pia kuna manabii wengine. Lakini vitabu hivi, kila kitabu kuna vile kilikuja. Kwa mfano, Nabii Musa alikuwa anaongea lugha yake na wana wa Israeli. Hivyo hivyo Daudi na Yesu vile vile. Lakini pia kaja Mtume Muhammad, hakuja kutokana na wana wa Israeli, akatoka Uarabuni. Lakini tukirudi nyuma, wote wanatoka kwa baba mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na wana wawili, kulikuwa na Ishaka na kulikuwa na nani? Ama kulikuwa na Ismaili na Ishaka. Ismaili ni wa kwanza, ameenda kukaa Arabuni, ndio akapatikana Mtume Muhammad. Alafu huko kwa Isaka, baada ya kuzaliwa ama vizazi vingi, akaja Yesu. Lugha zimetofautiana hapo. Kwa hivyo Qurani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, na ukitaka kuielewa Qurani vizuri unatakiwa usome lugha ya Kiarabu vizuri. Japo kuna tafsiri, lakini kama unaelewa Kiarabu itakuwa rahisi sana kwako kufanya nini? Kuielewa Qurani. Kwa mfano, we ni Mmeru hapa, na unajua Wameru wengi wameenda kusoma udaktari kama kule Marekani ama Uingereza, si ni kweli?
Kweli. Ni kweli.
Sasa si lazima ajifunze Kiingereza ndo akienda kule aelewe masomo.
Yenyewe.
Si ndivyo?
Niko na swali.
Hapo umeelewa kwanza.
Hapo nimeelewa. Sasa nauliza swali ni moja. Biblia si ni ile ile tu tunasoma moja. Biblia.
Biblia, ngoja kwanza. Nyinyi Wakristo mnasoma Biblia, lakini Biblia sio moja. Mna Biblia nyingi nyinyi. Wakatholiki wameniuzia Biblia moja inaitwa African Bible. Wewe sijui umesema unaabudu wapi?
AIC Kilindini.
AIC, African Inland Church, si ndio? Na kuna wengine kama wale wanasema Wasabato, na kuna wengine wanaitwa Jehovah Witness. Kila mmoja hapa ana tafsiri yake ya Biblia na inatofautiana. Wakatholiki wana Biblia, kwa mfano, wacha nikuoneshe mfano. Hii ni Quran.
Unaweza wekelea hapo.
Yeah. Hii ni Biblia wanatumia Wasabato na wengineo, naomba ushike tu. Na hii ni Biblia wanatumia Wakatoliki. Unaiona hii?
Nimeiona hiyo.
Sijui kama unaweza chungulia. Hebu shika rafiki. Hebu angalia na vitabu vingapi hapo. Na hii pia uangalie na vitabu vingapi. Zote ni za Wakristo. Na niko na zingine lakini mzigo ni mzito.
Naelewa.
Umeelewa? So ukisema Biblia ni moja, sio kweli. Lakini ukisema Quran ni moja, Quran ni hii tu, dunia nzima hii ndio tunasoma. Ukienda China, ukienda Arabuni, ukija Afrika.
Kama hii Catholic wanasoma Kenya mzima.
Naam?
Kama hii Catholic wanasoma Kenya mzima.
Hii wanasoma Kenya mzima, lakini pia ukienda Ethiopia huku kuna ingine pia, kuna Ethiopian Bible ambayo ina vitabu zaidi ya hii, na hii imezidia hii. Umeelewa? Sasa kuna vitabu viko hapa, hapa hamna. Sijui kama brother umeviona.
Nauliza aje, niko na swali.
Alafu swali ni moja na
Niko na swali.
Kidogo tu.
Niko na swali hii.
Hizi Biblia ziliandikwa na mtu ama tulizikuta ama ziliandikwa na kina nani?
Biblia. Hizi Biblia hizi zimeandikwa.
Zote hivyo. Zote zenu.
Zote zimeandikwa na watu, hizi ambazo tumeshika. Lakini maneno ambayo yameandikwa humu yalitoka wapi? Ndio swali la kujiuliza. Umeelewa?
Hiyo hata ilikuwa kwa barabara ikuje.
Sasa hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yalifunuliwa Mtume Muhammad, kisha yakaandikwa chini, yakawa kwenye nyaraka hivi. Yalifunuliwa nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kwa Mtume,
Muhammad
ndio. Lakini sasa hii nayo ina maneno ambayo yalipewa manabii. Hii Biblia ina maneno yaliyopewa manabii, lakini pia imeongezewa maneno ya waandishi. Kuna maneno ya historia humu ndani waandishi wameandika baada ya manabii kuandika maneno yao. Kwa mfano hapa ndani kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu. Kumbukumbu la Taurati tunaambiwa ni kitabu cha Nabii Musa. Musa alipewa Taurati na Mwenyezi Mungu na Musa akafa. Ina maana alipokufa aliacha nini?
Aliacha hicho kitabu.
Sawa. Baada ya kufa kuna maneno hapa yameendelea kuandikwa kwamba Musa akafa, Mungu akamzika huko mlimani. Maneno hayo ni Musa anaandika.
Hapana.
Kwa hivyo kuna nyongeza zingine za waandishi wameongezea historia humu ndani. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Maneno mengi ni ya kutunga.
Niko na swali.
Eh?
Ni ya kutunga.
Uko na swali?
Nilikuwa naulizaje? Naona kuna New Testament na kuna kuanga na Old Testament. Na New Old Testament inaongea kuhusu mambo ya Musa. Na hii New Testament kuna mambo tofauti inaongea. Tukienda kwa chakula kama nyinyi amkulangi nguruwe. Aya, kuna zile nyama mnatumia kukula. Na kama ni ng'ombe ni ile imetokana nini?
Ile
Imechinjwa.
Ile imetokana hizi zinaitwa aje?
Makwato.
Unaelewa? Alafu tukifuatilia na tukiangalia kwa maandiko, tukienda kwa Aroma 14:14 na Akorintho 2, Akorintho 10:25 na Kolosai 2:16, kuna maneno hapo kuhusu saisi nauza kitu ka chakula kwa soko, na saisi hii nikiangalia kwa maandiko inaniruhusu, inaniambia chochote kinauzwa kwa soko napaswa kukula kama dhamiri yangu haisuku. Tunaelewana? Lakini je, mi najua kuna mafi, kuna hii ni sawa, nimeruhusiwa na hiyo maandiko. So nikauliza swali, ni mimi nijitafakari, hata kaa chochote kinauzwa kwa soko napaswa kutumia ama sipaswi kutumia. Hiyo ni moja. Hiyo ingine naonanga Wakristo sisi tunajua 25 ni Christmas, wakati tunasherehekea amselekei. Haya, watu wa Sabbath wakati tunasherehekea 25 hawaselekei. Wako na ile tunaita chadhi cha fadhaka, na nyinyi mko na chadhi yenu yenye mnafanyaga kama yenye mlikula juzi, ikiwa kama sikukuu yenu ile kubwa Kenya mzima. Sasa nikauliza tofauti ya wale wanakula Disemba, kuna maandiko inaonyesha kweli wanapaswa kusherehekea Disemba saa hiyo siku, na kuna wale wanapaswa kusherehekea hii Sabathi, aya, na kuna hao wengine wanasherehekea Uislamu na wakati wao. Hiyo ni nyingine, hiyo weka kando, hizo ni mbili. Aya, ya tatu, tuseme sasa kwa mfano, mimi ni Mkristo. Haya, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu. Haya, ningetaka kujua jambo tofauti tofauti juu kanisa ni nyingi. Unaweza stiki kanisa gani? Gani cha ukweli? Juu saisi unapata kanisa si kanisa tu. Kuna watu wako kwa niaba la pesa na wengine wanamtoa pesa kwa mfuko.
Mimi nimekuelewa.
Hapo ni malisa, hiyo ni ya tatu. Hiyo ya mwisho ilikuwa
Ukiongea nyingi nitasahau. Maana la kwanza umezungumzia kuhusu kula. Kuna vitu vinauzwa sokoni. Kuna vitu vingi.
Kula nguruwe, nyinyi hamkuli nguruwe. Nyinyi hamkuli nguruwe na sisi tunakula ile nguruwe. Ameongea hapo. Hiyo tofauti.
Nikasema kuna Aroma 14:14, Aroma 14:14, Akorintho 2, Akorintho 10:25
Ndio. 10. Unaweza kuanza 23.
na kuna Akolosai 2:16. Hizo tatu kuna venye zinahusu kuongea kila kitu chochote.
Sasa hapa maneno ulionitolea ni ya Paulo. Bwana Paulo ndiye aliandika barua kwa Warumi, akaandika kwa Wakolosai na akaandika kwa Wakorinto. Kwa Wakorinto aliandikia ya kwanza na ya pili. Hivyo ndivyo inavyoaminiwa. Sasa Paulo, sababu yeye ndio baba wa kanisa, yeye ndiye baba yenu. Kuna maneno mengi alikuwa anaandika ili kuwashauri nyinyi jinsi ya kuishi. Ndio maana akasema chochote kizocho sokoni nyi kuleni bila kuuliza, si ndio?
Maswali.
Sasa wewe vile umekuja hapa, mimi nimekuuliza.
Nikakwambia nauza samaki.
Lakini Mkristo hataki kuuliza. Oh, kama unamletea tapanya afanya nini?
Anakula.
Anakula. Sasa katika Uislamu sisi hatuli hivyo, sababu anayeharamisha na kuhalalisha ni Mwenyezi Mungu. Na sisi tumeharamishiwa vitu ambavyo, acha niwasomee kwa haraka haraka katika sura ya 5 ya Qur'ani aya 3 usikie. Na hiyo Biblia pia utanifungulia, hebu nifungulie kitabu cha Kumbukumbu 14:8.
Kumbukumbu kwa Kiswahili ni kwa Kikuyu ni gani sasa?
Ucokerithia maathani.
Kusokeje madhani.
Lakini sasa hii si ni ya Kiswahili.
Iko wapi hiyo?
Enda tu, ndio hii. Enda 14
14.
14.
14:8, 8 hii hapa.
14 eh?
8 iko hapa.
8. Iko wapi?
14:8. 8 ndio hii hapa.
Lini?
Unaiona vizuri?
Unaiona 8?
7
Unajua Biblia imekaa hii hapa.
8.
ndio hii.
8 ndio hii. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa
Ukwato lakini hacheui.
ukwato lakini hacheuli, huyo ni nanzi, huyo ni najis kwenu,
Huyu ni najisi. Msile
msile nyama zao wala
mizoga yao
Mizoga yao.
mishoga yao
msiiguze.
msiguse.
Eti nguruwe kwa sababu anazo kwato lakini hacheui, yeye ni najisi. Unajua najisi?
Najizi. Sielewi hiyo ni.
Najisi ni kitu ambacho ni kichafu.
Ni kichafu.
Hata kwa mfano unaenda haja ukajiachia kwenye nguo, hiyo haja tunasema nguo imeingia najisi, imenajisika. Umeelewa?
Nimeelewa.
Nguruwe tumeambiwa ni najisi, kwa hivyo ni
Ni uchawi.
sio uchawi, uchafu.
Uchafu. Uchafu.
Na ukaambiwa usile nyama yake na usiguze nini yake?
Sawa.
Ushoga.
Mzoga. Sawa? We ni Mmeru ama ni Mkikuyu?
Mimi ni Mkamba Afkasti Mkikuyu.
Wewe umebeba pande zote. Sawa. Kwa hivyo
Kikuyu hata ndio naelewangwa sana na Kikuyu na Kikamba ndio naelewangwa sana.
Kikuyu na Kikamba unaelewa sana. Asante. Maandiko marauga atiriri, ngũrwe tondũ nĩ ena mahũngũ magayũkanu rĩ, no ndacokagia ikambĩ rĩ, ũcio rĩ nĩ mũgiro kana nĩ thahu kũrĩ inyuĩ. Mũtikarĩe nyama ya ngũrwe ona kana kũhutia kĩ kĩimba kĩayo.
Indo ciacio kĩimba gĩayo.
Kĩimba kĩa ngũrwe, sawa? Kwa hivyo Biblia imesema mutikarie nguruwe. Haya, Qur'ani inasema hivi katika 5:3, unaweza kuona hapa. Inasema mumeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe. Umeona hiyo? Hapa.
Nimeona.
Mumeharamishiwa
Mmeharamisiwa nyamafu na damu
nyamafu.
Na damu.
na nyama ya nguruwe
Ndiyo. Tuendelee na kinyama. Na kinyama kilichochinjwa.
na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kilichokufa
Mungu.
Kwa kusongeka koo.
kwa kusongeka koo na kilichokufa kwa kupigwa na kilicho na kwa kuanguka
Au kilichokufa kwa kupigwa na kilichokufa kwa kuanguka.
Wakuanguka.
Ama kilichopigwa
ama kilichopigwa
Ama kilichopigwa na
pembe na mwingine.
na pembe na mwingine na
Au alichokila mnyama kikafa.
ikafa. Ila mkiwahi kukichinja kabla
Mkiwahi kabla hakijafa.
akijafa, na pia
Mumeharamishiwa.
mmeharamishiwa
Kilichochinjwa
Kilichochinjwa panapofanyiwa ibada isiyokuwa na ya Mungu kama mizimuni.
panapofanyiwa ibada isiyokuwa ya Mungu kama mizimuni. Inatosha. Umesikia? Nirudie tena kwa haraka haraka.
Hapana, hata tumenini, tutapoteza wakati hapo tu juu kuna maneno mingi tunaweza ongea hapa.
Umeelewa? Asante. Kwa hivyo kuna sio nguruwe tu na hawa wanyama, nyama zingine ama wanyama wengine ambao wamekufa peke yao bila kuchinjwa ni haramu kwetu sisi kula. Kwa hivyo hatuli nguruwe kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ameharamisha, na kunywa damu pia hatunywi kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza. Lakini nyinyi mnatengeza mutura na mutura mnaweka damu, si ni kweli?
Sungura tunakula.
Mnakula yani chochote mpaka
Hata ile samaki inaitwa mudfish, kaa nyoka hairuhusiwi kwa maandiko, tunakula.
ndio.
Hata lakini kama mimi sina hiyo, mimi nadilanga na hii inaitwa tilapia yenye iko kwa maandiko wakati wa Yesu. Lakini hata mimi mwenyewe sikulangi hiyo mudfish, juu hata sitamani, sipendi. Natumia kenye juu unajua nilikwambia nilikuwa nimeingaingia kidogo pale kwa muda wa mwaka moja kwa Sabbath, nikatafakari 1 2 3.
Kwa sababu Biblia imekataza.
Yeah.
Sasa swali la pili umesema kuhusiana na mambo ya kanisa.
Mambo ya kanisa.
Ulisema kuhusu dini.
Hii mambo ya nini ya Christmas.
Christmas. Sasa ukaongea ukasema kwamba nyinyi Wakatoliki mnasherehekea Krismasi, Wasabato hawasherehekei Christmas. Sasa swali ni je, kwa nini hawasherehekei, nyinyi mnasherehekea? Na Waislamu wako na Idi, kila mtu ako na sikukuu yake.
Kila watu
Sasa hebu nifungulie katika kitabu hiki chenu, tumesoma Kumbukumbu tumesoma 14, si ndio? 16 14 inasemaje? 16 14 Kumbukumbu inasemaje? 14 ni hapa hivi, tafuta hapa. Tafuta hapa.
14, 10, 15, 14 ndio hii.
Inasemaje 14?
Saa 14 nayo inasema
Nawe
Nawe
nawe utafurahia
katika
katika indi yako.
na utafurahia katika na utafurahia katika
Indi yako.
indi yako.
Idi. Unajua nini Idi?
Idi ni nini?
Hindi ni nini? Hiyo
Wewe ukisikia wenye sherehe ama sikukuu ya Idi ni kina nani?
hindi hiyo jina sielewi.
Hujai kusikia kuna sikukuu ya Idi al-Fitri?
Hiyo ni ya Uislamu.
Ni ya Uislamu.
Hiyo ni ya Uislamu.
Ha?
Hiyo ni ya Uislamu.
Kwa hivyo Biblia inasema utasherehekea katika nini?
Winti yako.
Kwa hivyo inajua kuna nini?
Kuna hindi.
Kuna Idi.
Haya, wewe unasherehekea Christmas.
Nasherehekea Christmas.
Imeandikwa wapi?
Sioni hapa. Wewe na mwanao na binti yako
Na mwanao na binti yako. Na hata mgeni.
na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na nyitima na yatima ya mjane aliyefiliwa.
Na yatima. Inatosha.
Inatoka.
Sasa Wasabato ni watu wanapenda kusoma sana.
Inatosha hiyo.
Na wanaangalia angalia ni nini kimeandikwa, ni nini hakijaandikwa. Kwa mfano Wasabato washerehekee Christmas kwa sababu Biblia hii ukianzia mwanzo mpaka mwisho hakuna pahali imetaja Christmas. Ama mwe kuona?
Sijawahi ona, lakini swali ni moja niko nayo, tunakimbia Biblia tujue tuko kasi. Ile kitu moja ilinifurahisha kwenu ni sikumbuki ni fasi gani, lakini unaikumbuka yenye ilisema nyinyi Uislamu venye nisikia kwa maandiko ilisema, sikumbuki ni wapi, utaniambia nikikwambia, kama wewe uko na mali na uko na vitu na umebarikiwa na Mungu, wacha kupeleka kanisani, tafuta maskini mpe. Na huyo maskini ukimpea kama ni hiyo dama, ikisha naye asaidie mwingine, hiyo society ikue haina umaskini.
Sasa 9:60 Qur'ani inaongea kuhusu hiyo sadaka sasa vile inatakiwa kutolewa ama nani anatakiwa kupewa. Hebu tusome kwa haraka haraka ndo watu waende shughuli zao. 9:60 Qur'ani, najua wengi hamjai kuona Qur'ani, na hii Qur'ani inapatikana free, sorry.
Sorry.
Inapatikana for free. Na huyu nimeona anajua kusoma sana huyu rafiki yangu. Akisoma tunasikia. Hebu soma hapa. Aya 60.
Hapa.
60.
Hapo kwenye kidole hapo, anzia hapo. Sadaka.
Niambie hapa, sadaka hupewa watu hawa
Sadaka. Madam, sikiliza kwa makini alafu utaenda kuuza, ndio? Mafakiri, yani fukara ni moja, wakiwa wengi ni mafakiri.
mafakiri na maskini na wanaozitumikia na
Na maskini. Ndio. Nguvu.
wanaotiwa nguvu
Nyoyo zao.
nyoyo zao juu ya Uislamu na katika
Uislamu. Kuwapa uungwana watumwa.
kuwapa ungwana watumwa na katika kuwasaidia wenye deni na katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na katika kupewa wasafiri
Katika kuwasaidia wenye deni. Katika kutengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, na katika kupewa wasafiri walioharibikiwa.
walioharibikiwa na ni faradhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na
Ni faradhi inayotoka Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hekima.
mwenye hekima.
Umesikia? Kwa hivyo kuna mafungu wanaotakiwa kupewa wao waliotajwa wa mafakiri, maskini, walioharibikiwa na safari zao, wenye kuzitumikia, wale wanaoshughulikia mambo ya dini yale, na vile vile kuwalipia wenye madeni waliokwama kwenye madeni. Sasa leo mama mboga ako na deni, amekopa sijui Mshwari, sijui amekopa wapi, lakini pastor anamwambia leta fungu cha lazima. Si ni kweli?
Ni kweli.
Mama hajalisha watoto wake, hajalipa school fees, lakini anatakiwa Sunday apeleke fungu kanisani, sawa?
Ni kweli.
Sasa katika Uislamu naambiwa yule mama mwenye madeni shuleni, madeni kwenye Mshwari, sijui wapi amekopa kopa huku alisha wanawe, anatakiwa asaidiwe na nani?
Unapaswa asaidiwe na Mungu.
Na watu. Sadaka zile ambazo Waislamu wanatoa zinatakiwa ziwasaidie. Wewe umetoka kule ulikotoka, kama ni Kitui, umekuja unasafiri unaenda zako, kama ni Turkana, umefika huu mji, wewe ni msafiri, umeharibikiwa, huna uwezo wa kuendelea. Wale Waislamu wako hapa wanatakiwa wakusapoti wewe kwa kuwa ni msafiri uliyefanya nini, uliyeharibikiwa. Umenielewa?
Nimekuelewa hapo kaka.
Umenielewa vizuri? So sisi katika Uislamu sadaka sio kuwatajirisha watu fulani, ama hii zaka wanaopewa anatakiwa akisha maisha yake akikaa vizuri, naye pia atoe amsaidie mwingine, na huyu akikaa vizuri pia amsaidie mwingine. Ndio maana mnaona Waislamu wako na umoja, wanasaidiana. Lakini kwingine mtu mmoja ndio anashiba, mtu mmoja ndo anaenda anakuja kurusedi na msafara wa magari 50, magari kubwa kubwa, kila moja kujaza full tanki ni shilingi 30,000. Sadaka zenu. Hawawezi kuja kwenye basi pamoja, wakuje na msafara wa magari kubwa kubwa 50, kisha wakija wako na bodyguard. Hata wewe hana haja na wewe, na huwezi kumkaribia, hata amekuja kukuhudumia wewe kiimani. Sasa hiyo tunasema, hayo tunasema ni mafundisho ya watu, lakini ya Mwenyezi Mungu ni wenye umaskini na ufakiri wasaidiwe, waondoke kwenye umaskini.
Hapo nimekuelewa. Juu sasa nilifanya hivi kitambo niende Catholic, nilikuwa nimetoka kwa Christian.
Si Wakatoliki bado ni Wakristo.
Bado hizi kanisa zingine za mtu. Hizo
Sema za kibinafsi, private,
za kibinafsi juu Catholic ni public, ni ya kila Kenya mzima.
international.
Ya international. But hizi
Inaitwa Roman Empire.
sasa hizi zingine ili nitoke niende Catholic, nilifukuzwa juu ya swali moja. Tulikuwa tunaambiwa tufanye hivi, tutoe fungu la 10, tunafanya kanisa hivi na hivi ni sawa, haina shida. Tuko na mjengo hivi na hivi ni sawa. But nilifukuzwa juu ya swali moja ama mbili. Nikauliza sisi ni wasasi na tuko na watoto. Mimi nilifika class 4. Ungependa mtoto wako akupite aende hadi university? Wakasema ndio. Nikauliza swali ni moja. Sisi kama Wakristo ni vizuri tukue tumekuwa kiroho kuliko wachungaji. Hiyo ni moja. Ikaleta sinda. Ya pili nikauliza wananchi sasa tuko na hiyo meeting ya kuulizana wote si ina happen kwa kanisa. Haya, nikauliza juu sisi tunatoa fungu la 10, pastor, reverend wanapaswa kutoa fungu la 10.
Hiyo ilileta shida na nikafunguzwa juu sisi tunatoa fungu la kumi tunatoanga juu sasa we unafanya kazi, we unafanya kazi aya, na hata we pastor reverend kuna business uko na unafanya kazi, bado unapata faida yako, bado kuna ile percent unapaswa kutoa ya fungu la kumi. Hiyo ikaleta shida, lakini sisi tunajua kama ni huku kwa anaitwa Mobea Partner. Sasa huyo tunashughulika tukijua anapeleka msaada kila pahali pahali kusaidia kama Waislamu wale wengi, tunaelewana. Sasa huku kwa hawa binafsi ilileta shida ni juu ya kuuliza swali ni moja. Wa pastor na reverend wanaruhusiwa kutoa fungu la kumi?
Hawezi kutoa, na ndio maana ulifukuzwa.
Na nilikaa kwa muda nikiangalia hawatoangi.
Hawatoi.
Nikaona watoto wake hawatoangi fungu la kumi. Sisi tunatoa. Tunaambiwa hivi na hivi kama kitu ulifanya. Sasa nikaona kwa doto, nikiwa kwa doto nikaona maneno 1 2 3. Nikaenda sasa kumwambia 1 2 3 kama mchungaji. Akani divert, nikasikia roho imekataa, nikabidi kutoka.
Acha nimwambie hapo.
Sasa
Alifukuzwa sababu aliongea ukweli, na hata wakati Mungu alikuwa hapa duniani tunajua kuna maneno ile alikuwa anaongea ya ukweli, na ndio maana alisulubishwa msalabani akakufa juu yetu. Ndio tunaambianga. Kwa hivyo ukiongea ukweli kwa kanisa, first wajue wewe unaongea ukweli na unataka kuelekesha wengine kwa njia inayofaa, utafukuzwa tu direct.
Kwa sababu ile ni sehemu yao ya kujitajirisha.
Na hapo ndio ilifanya akaona juu yeye ako na future ya kuona watu wa new kama wanakuja, wale wasee wamekuamia kwa kanisa kwa muda. So kulingana na venye aliona kuna watu wanaletewa maono, alikuwa anapendelea wale wa kitambo waondoke, kukuja hao wengine aasane nao kama watu wapya, awadrive juu hawajui kitu. Lakini sisi tumekuamia huko, tuko na experience ya kujua 1 2 3 ya hivi na hivi na hivi, na kenye kinaenda na kenye kinakulanga kanisa, kenye kinafanyanga kanisa ianguke, kenye kinafanyanga kanisa iumbaumbe, sisi tunajua. Sasa ilifika wakati wa kufanya kama nataka kuondoa wale wasee wa kitambo, watu wa kitambo wakuja wanaokoka latest, kwa sababu hao wataasiwa kupangiwa mpya. Sasa nikaona hapo hawataki mtu ambaye kwa ndoto na akili anaelewa kenye kinaendelea, ikanibidi hata mimi nito
Toke. Sasa makanisani, kwa sababu wengi ukitaka kujua ni biashara, wewe ukitaka pikipiki kwa mfano, unataka biashara ya pikipiki na huna kazi, ukienda kwa pasta umwambie pasta, sababu wewe ni tajiri na uko na magari ama unaweza kununulia pikipiki, naomba ununulie pikipiki mimi mfuasi wako. Pasta atakwambia wewe unatakiwa upande mbegu, umkabidhi Bwana, alafu piga magoti ndo nikuombee. Si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini pasta akitaka gari haambii kanisani niombee, mnaambiwa mchange. Umesikia?
Tunasema aombewe, lakini akiombewa lazima tutamchangia. Na ile gari hata kama ni mafuta, njuu hana pesa ya kuweka mafuta, sisi washirika wake ndio tunamwekeanga nini mafuta. Hata ikiharibika sisi ndio tunamtengenezea ile nini gari, lakini si vizuri. Anafaa
Hata mke wake wigi kichakaa mnachanga.
tunachanga bado,
Akitaka kitenge mpya.
si lazima tuchange hiyo, si lazima. Hiyo si lazima. Sasa hiyo yote.
Brother, unaitwa nani wewe?
Mi naitwa Felix Mugila.
Mogire. Wewe ni mtu wa kutoka Kisii au hapa Meru?
hapa kidogo.
Mi ni wa kutoka hapa Meru.
Najua Wakisii na Wameru wanafanana fanana mambo mengi. Ni ndugu. Sema tu Mwenyezi Mungu alijalia wakawa sehemu tofauti tofauti. Unajua nini kuhusu Uislamu? Naona umesikiliza kwa makini.
By the way, nilikuwa nasikiza,
Huyu tunampromote, anauza samaki. Kwa hivyo kama unataka mimi nitakulipia.
Nakulipia tu, haina shida.
mi nilikuwa nakusikiza juu nimesikia ukiongea maneno matamu na ya kanisa. Nzuu, mi nilikuwa naenda Ikweta hapo kwa kanisa ingine na nikapotea huko. Kwa hivyo, mi nilikuwa nataka uniambie kanisa yako iko wapi?
Msikiti. Msikiti uko hapa mpya, na ukitaka kuwa Muislamu, by the way, ukitaka kuwa Muislamu it's very simple. Kwa Muislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Hapo ni kwetu. Nilisikia msikiti imejengwa hapo na nakuja hapo.
Utakuja.
Nitakuja hapo. Na niliambia hata watu wa kwetu msikiti umejengwa chini ya hapo Ni hapo kwetu na ni lazima tukuje hapo.
Karibuni sana mwe Waislamu, na kuwa Muislamu wewe si unawapatia samaki na mimi nawapatia pia vitabu kama hivi. Weka kwenye koti lako uende ujisomee. Na we brother, maana nimeona unajua kusoma na unapendelea kusoma sana, hata wewe nitakuachia hiki kinaitwa Islam and Muslims, na hata wewe nitakufanyia mpango, nitakuletea hapo. Lakini pia tuko na vipeperushi vya kujifunza Uislamu, unaweza ukasoma hiki, na hata wewe enda ukajisomee. Na wewe pia shika, na shika, hii ni tofauti na hiyo, na hii ni tofauti na hiyo, na hii ni tofauti na hii niliyokupa. Sasa hizo zitawasaidia. Hata wewe brother shika, unaweza kusoma. Naona unaogopa kukaribia. Kuwa Muislamu ni kushuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja, na kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amekuja akiwa ni mtume wa mwisho.
Unaweza ni
Kuamini Yesu na kuruhusu, lakini umeuza ngapi?
100, 70, 50 50.
50 50, hiyo ni shilingi 100. Naomba unipe namba yako hapa, nikulipe, uendelee na shughuli zako na uende ufanye utafiti zaidi.
Amen.
Sasa weka namba yako hapa. Kwa hivyo
Akiweka hivyo, naweza uniruhusu nikuulize swali moja tu.
uliza.
Niliwahi sikia nyinyi Waislamu.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى.